Sasa ni zamu ya shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan kutoka kule Gongoni, Kenya. Ni kiongozi kule, lakini ni Mtanzania mwenzetu na ni Mtanga mwenzetu na ni Mshamsia mwenzetu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma, wassalatu wassalamu ala sayyidil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, amma ba'd. Cha kwanza kabisa, baada ya kuangalia mabwana wakubwa walioko hapa, viongozi wa dini na viongozi wa serikali, wanaombe Mungu ili niwafikiwe kuzungumza, sababu hadhara ni kubwa sana. Kabla sijafanya chochote, nitamwomba yule kijana aliyesoma Qur'ani asimame. Sikumuona mimi kwa sura. Huyu kijana amepewa zawadi, ni mudir, shilingi 5,000. Nitakuomba 5,000 unipe, au ushaitumia? Kama ushaitumia nijue. Wajua sisi zamani tulipokuwa ni wanafunzi, kitu kikitoka kwa mtu mkubwa huwa ni kikubwa. Mimi ningelikupa zaidi, lakini kwa kuwa mudiri amekupa 5, mimi naona nikikupa zaidi nitampita mudiri, na yeye ni mudiri, sifai kumpita. Kwa hiyo nakupa 10 hii, 5 kutoka kwangu, 5 kutoka kwa mudiri. Na kupewa zawadi ni mudir au ni mtu mkubwa huwa sio zawadi ndogo, sawa? Ithamini hii, ufanyie jambo zuri, ha? Mungu akubariki. Ndugu zangu, mimi hii ni mara ya kwanza kuja Lukozi, na kumbe mambo yake ni makubwa sana. Sikufikiria labda kama kuko hivi na mambo ni sampuli hii, lakini kumbe ni mambo makubwa sana. Na mimi nina ada yangu katika mahafil na katika shughuli za kheri zote, napenda kuandika andika. Na pia jana Sheikh Abdallah aliponiambia akapumzike, basi nafsi yangu haikukubali, kichwa changu hakikutulia mpaka kuandika, na nimeandika vitu ndio sampuli ya kwanza katika maisha yangu kuviandika. Yaani Kiarabu na kula mwisho kwenye arudhi kule kuweka neno la Kiswahili. Hii ni uslub wanaozuoni wengi waitumia. Hata tulipokuwa Shamsul Maarif kule niliwatolea baadhi ya vitu kama mwavikumbuka, yule Sheikh Abul Hasan Jamalul Laili kule Zanzibar na ule mwanafunzi wake akiitwa Khamis, akamwambia ya Khamisi ya mahoka la taqul inni kachoka kullama ad'uka hinan qila li hako katoka anta majnunun sarihun aqluka alyawm imeruka. Hii ni raha, na ziko shawahidi nyingi ambazo labda nikizungumzia itakuwa ni kurefusha maneno, na naona sikupangiwa wakati gani nizungumze, lakini pia mimi mwenyewe lazima nijifikirie kwamba kuna mashehe hapa. Tuna mudiri wetu, mlezi wetu Sheikh Samir Sadiq, tuna Sheikh Yusuf Al-Sheikh Al-Murabbi wa Sheikh Al-Muzakki. Sisi hatufai kuzungumza sana, ni kupata baraka ya hii jalsa na nadhara kutoka kwenu. Kabla sijazungumza chochote, nitaka nitoe haya mashairi Sheikh Abdallah ya Lukozi. Kama nilivyosema, ndio sampuli mara ya kwanza mimi kuandika mashairi kwa sura hii mtaka kuisikia. Ya la haflin limaulidin fi Lukozi darrat al-ainu bisururi machozi. Ya la haflin limaulidin fi Lukozi darrat al-ainu bisururi machozi. Haflatun zanaha khiyarun kibarun min shuyukhin mu'azzamina wajuzi. Ha? Haflatun zanaha kibarun khiyarun Min shuyukhin mu'azzamina, wajuzi, sio wajuzi juzi, wenye maarifa na elimu. Haflatun kullu man ataha kabirun dhu bahain munawwarun, kama mwezi. Haflatun kullu man ataha kabirun dhu bahain munawwarun, kama mwezi. Yusufun dhul ula yalihi samirun wa huwa liljili bil maali, mlezi. Yusufun dhul ula yalihi samirun wa huwa liljili bil maali, mlezi. Wa samirun lahu bayanun qawiyun in raqa mimbaran akhi humwezi. Wa samirun lahu bayanun qawiyun in raqa mimbaran akhi humwezi. Qalat an-nafsu ya Sa'idu taqaddam inda qaumin afadilin biutunzi fastajabtu wa qultu lin-nafsi inni tayyibu ash-shi'ri fi rubu'i lukozi. Qalat an-nafsu ya Sa'idu taqaddam inda qaumin afadilin biutunzi fastajabtu wa qultu lin-nafsi inni tayyibu ash-shi'ri fi rubu'i lukozi. Hum saqawna wa at'amuna ladhidhan min sharabin mutayyibin wa mchuzi. Naam, hum saqawna wa at'amuna ladhidhan min sharabin mutayyibin wa mchuzi. Law nazalta lukozi aman muqiman talka khairan mukarraman hufukuzwi. Shadallah huko. Law nazalta lukozi aman muqiman, yani lau utakuja Lukozi mwaka mzima ukae hapa, talka khaira, nafasiru beti hutu utapata khairi, mukarraman, utatukuzwa, hufukuzwi. Ha? Law nazalta lukozi aman muqiman talka khairan mukarraman hufukuzwi. Shayuhum tayyibun aladhu sharabin fihi ta'amun mizajuhu tangawizi. Shayuhum tayyibun aladhu sharabin fihi ta'amun mizajuhu tangawizi. Fahumu nukhbatun kiramun idhamun ghanni fihim thanauhum humalizi. Fahum nukhbatun kiramun idhamun ghanni fihim thanauhum humalizi. Wa salatun ala nabiyyin karimin ma'a salamin fahuwa lana muokozi ma'a sihabin wa alihi kulla hinin hum lana fi yawmi liqa waombezi. Hii ni mara kwanza mikutunga shairi kwa sura hii, lakini yako mengi. Ndugu zangu, hii hafla ni kubwa sana, na dalili ya ukubwa ni hawa waliohudhuria. Na kaida, innal adhaima kufuha al'udhamau, mambo makubwa hayafanywi ni wadogo. Mambo makubwa wanaolingana na kuyafanya, wanaostahiki kuyafanya huwa ni wale ambao kwamba ni wakubwa. Na dalili ya ukubwa wa shughuli, dalili ya ukubwa wa jambo ni hudhuri ya wakubwa. Wakubwa wa kidini Mungu atunufaishe nao, wakubwa wa kiserikali pia Mungu atunufaishe nao. Nafu kote kote, nafu dunyawi wa nafu al-ukhrawi, sababu Muislamu ni wa dunia na Muislamu ni wa akhira. Kwa nasi ya Qur'ani, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Dunia na akhira. Na wanaozuoni tuambia alislamu dinun wa dawla, Uislamu ni dini na Uislamu ni dola, sio msikitini tu, la. Uislamu msikitini, barabarani, alislamu dinu wa daula. Ndio maneno ya Sheikh Yusuf mlezi wetu jana kule tulikokuwa katika shughuli, alizungumza maneno ya falsafa ya hali ya juu, Akawataja waliokuwa na fikra na mawazo mema waliomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na si tukamwishira yule Michael Hart al-alim al-falai katika Amerika, yeye alioandika watu wema bora na akamtanguliza Mtume Muhammad, na akasema katika kitabu nilichokisoma kilichofanywa tarjama kwa lugha ya Kiarabu, walaalla alkathira an yandahishu bihadha alikhtiyar, pengine wengi watastaajabu kwa nini mimi kama mzungu tena mwa Amerika, na tunajua wa Amerika wanavyokwenda na Uislamu na Mtume Muhammad, kwa nini kwanza nimemchagua huyu? Watu watastaajabu. Lakini akasema lianna Muhammadan huwa ar-rajulu al-wahid alladhi najaha fi al-mustawa ad-dini wal-mustawa ad-dunyawi, sababu Muhammad ni mtu wa pekee yake aliofaulu nyanja zote mbili, kidini alifaulu, kidunia. Hakutuweka msikitini tu Mtume, kila mahala. Na shekhe jana alitaja, ikiwa leo serikali sangine tuambiwa kupanda miti, Mtume kitambo ashatuzungumza hayo. Kule kwetu siku moja kutokea kisa mkubwa kama bwana DC alitangaza siku kadhaa, jamani, ni kwenda kupanda miti, serikali imeamrisha hivyo. Basi kuna mzee alitoka alfajiri siku ile akatafuta mti mrefu akapanda juu. Sasa watu wamekuja wachimba mashimo kwa amri ya serikali, ule utafuta uko wapi? Asa tangu asubuhi nishapanda huko juu. Ya alifikiri kupanda miti ni kupanda ule mti kwenda juu, hakufahamu kwamba kuchimba mashimo na kuangalia mazingira na nini. Kwa hiyo Uislamu haukutuweka msikitini peke yake, na kule msikitini pia twafundishwa dini na twafundishwa na dunia. Na Muislamu kulingana na mafundisho ya Qur'ani, kulingana na mafundisho ya Mtume, hakuna mtu ambao kwamba aweza kubakisha nuru katika ardhi kama yeye. Haya ni mambo tukitaka ushahidi ni mwingi sana, na hapa tumesikia katika baadhi ya mambo labda ambayo watu wa makosa kama masala ya mirath, watu wengine kulaumu aliopanga ni Mungu, lakini huja mwanadamu dhaifu wa khuliqa al-insanu dhaifa akamkosoa mpaka Mungu. Kama yule mmoja siku moja alikwenda shamba kutembea, alipofika shamba akaliona watermelon iliko chini, kama tunavyojua na huku mashallah ukulima ndio kwao huku, akaona kunazi iko juu uleorewa, akaanza huyu Mungu naye salala, ndio vipi hivi, dude hili zuri watu hula wakapenda na nini, watermelon liko chini, kunazi iko juu. Basi ikawa mtia kasoro Mungu. Akazunguka katika lile shamba, akafika mahali akawa amechoka, kuna kijamvi pale kimetandikwa, akalala. Kukavuma upepo mkali, ikaanguka kunazi ikampiga kwenye jicho, akashtuka. Aliposhtuka akiangalia kilichomshtua ni kunazi, akasema alhamdulillah, shukuru Mungu, ingelikuwa ni watermelon ingenipiga ingelikuwaje hapa, nilikuwa tayari sina jicho mimi. Kumbe Mungu mambo yake yote hufanya kwa nini? Kwa nidhamu na uadilifu. Kwa hiyo binadamu sangine huja kumkosoa Mungu hapa lakini, hapa lakini, hapana. Mwenyezi Mungu akishapanga, hata kama hatujui ila sababu nini, lakini Mungu amepanga. Na Mungu akishaharamisha, hata kama hatujui sababu nini, Mungu ameharamisha, sababu ni baadaye tena. Na katika uzuri wa Qur'ani na hadithi za Mtume na mafundisho ya Kiislamu, haukutwambia kila jambo tulitafutie sababu. Alfajiri tuamka, umeoga, una nishati, waswali raka ngapi? 2. Adhuhuri waswali raka 4, magharibi alasiri raka 4, magharibi 3. Tayib, hatujui sababu, na wanaozuoni wakitaja ni kujitahidi, lakini kwa kuwa tumeambiwa tutekeleze namna hii, tutekeleza namna hii, tujue sababu tusijue sababu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam kupitia kwa Mola kupokea kwa wasita Jibril ametutaka hili tulifanye hivi, twalifanye hivi, tujue sababu tusijue sababu. Kwa hiyo tulichoharamishiwa ni haramu, lakini saa nyingine utaona Qur'ani pia yadhkuru la-illata fima ahal Allah wa yadhkuru la-illata fima harrama Allah. Haya yako wala siwezi kuwatolea ushahidi kulingana na wakati wenyewe, lakini tu jana nilizungumzia kadhia moja mzito ambayo yatubabaisha leo, na haya alozungumza na ndugu yangu wa kwanza hapa, maneno muhimu sana, generation hii yetu ya kisasa ambayo kwamba tayari iko ndani ya zilzal.
Idha zulzilatil ardh, tayari sisi tushaingia katika zilzali kubwa kabisa. Akili ndio hizo ambazo kwamba watu wazipeleka vile watakavyo wao, remote control wanazo wao, huyu awe hivi, yule awe vile. Kadhia ya ubasha na ushoga, kadhia ya ubasha na ushoga ambayo wazungu ndio wanaoipigia debe na hatujui wataka nini. Kwa nini iwe yapigiwa debe sana kadhia kama hii? Lengo ni nini? Makusudiwa ni nini? Na kama nilivyoashiria jana, na ndiyo wake, lazima tuelewe kwamba haya yote yanayokuja ya mawimbi na nini, kuna walengwa, kuna waliolengwa bidhat, kuna waliolengwa bitahdid, na waliolengwa ni Waislamu. Sababu haya yote yatoka kwa Mayahudi. Mwamerika hupangiwa. Tulisoma nasi jana ya Raymond Idda as-siyasi al-Libnani, maana wa siasa wa Lebanon, asema laqad ba'at Amrika ruhaha wa nafsaha wa aqlaha liisrail fa Israil hiya allati tuqarrir wa Amrika hiya allati tunaffidh. Ndugu yangu ametaja Amerika hapa, si marobot na kasema Amerika hupangiwa pia dola kubwa, lakini lapangiwa ni kijidola kidogo, nao ni Mwisraeli. Waisraeli ndio Mayahudi, na Mayahudi Mola ametuambia ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida, na Suratul Maida min awakhir ma nazala min al-Qur'an, Mola atuambia latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kwa hiyo Mola ashatangaza maadui zetu ni nani ambao kwamba hawatutakii kheri, na kama tulivyosema jana, Mayahudi sio kuwa na heshima kuheshimu wewe na mimi. Mayahudi hawana heshima mpaka na Mungu. Mungu aliowaumba pia hana heshima naye. Tulisoma na Qur'ani yatuambia, waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Wakasema ndani ya Qur'ani. Tatizo ni kwamba Waislamu wengi Qur'ani hatuisomi, bali sio Waislamu, mashehe wengi Qur'ani hatuisomi. Hili ndio tatizo ambalo kwamba tunalo, na sasa tuko wakati huu wa hizi simu hizi ndio tutaigura kabisa Qur'ani, sababu 24 hours leo utakuwa na simu, ukiangalia lile na unaangalia, sio kwamba labda mengi ni mazuri, aghalabia si mazuri, aghalabia ni mabaya. Na pia ni katika hiyo mitego tuliyotegwa nayo hizi simu za kileo. Naam, zina faida, hatukatai, lakini yaliyomo ndani ya matatizo ni mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kuliko manafi. Na yale manafi wala huna shida nayo. Wewe simu yako na Qur'ani, tangu ununue simu mpaka leo ushahitimisha Qur'ani kwa kupitia ile simu, wala huisomi. Na ikija Qur'ani waondosha haraka, una mingine watafuta, ukiyapata ndio murtahu nafs wal bal, wasikia nishati, wasikia raha kwa kuona vituko hivyo. Sasa ndugu zangu Waislamu wa kiume na wa kike, tushikamane na Uislamu. Naona nikizungumza sana haitopendeza, sababu kuna mashehe wetu waje wazungumze na pengine warekebishe hapo kwamba tumezungumza hapa. Ndugu yangu aliozungumza wa kwanza aliniishiria kwa maneno aliyozungumza jana, ya ayuhal muslimuna udkhulu masajidakum la yahtimannakum amrika wa junuduha wa hum yash'urun. Ya ayuhal mu'minuna udkhulu masajidakum la yahtimannakum Faransa wa junuduha wa hum yash'urun. Ya ayuhal mu'minuna udkhulu masajidakum wa madarisakum la yahtimannakum Israil wa junuduha wa hum la yash'urun. Hiki ni kisa ambacho jana tulikifafanua, lakini naona wakati haunikundukii kwa sababu mashehe wataka wazungumze ili watufidishe zaidi na ili warekebishe yangu, lakini nawaomba kila mmoja ashikamane na Uislamu wake. Hafidh ala islamik. Uislamu hukupata kwa fomu. Uislamu ni tunu, ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa Uislamu ni dini, mitume wote wasoma ndani ya Qur'ani, utaona watajwa kwa Uislamu, hawatajwi kwa lingine. Shawahidi ziko nyingi ndani ya Qur'ani, hatuwezi kusoma kulingana na wakati, lakini Uislamu umeupata ni tunu au ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa. Uchunge sana Uislamu wako, hafidha ala islamik, uchunge Uislamu wako. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, inna baina yaday saati fitanan kaqita'i llaili almudhlimi yusbihu arrajulu fihi kafira mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalilin. Mtume asema kabla ya kiyama kutakuwa na fitna nyingi, na akasipigia mfano kaqita'i llail, kama kipande cha usiku. Kaqita'i llail, kama kipande cha usiku, almudhlim, usiku wenye kiza. Ulama wakasema katika sherehe, na mmoja aliyosherehe ni Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni, ambaye ndugu yangu katika mirathi amemtaja hapa kitabu chake Al-Mawarith fi Sharia Al-Islamia, mwandishi mzuri sana Sheikh Sabuni, asema maana Mtume kutuambia inna baina yaday saati fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlimi, ni kwamba usiku kula ukitanda kula ukifunga, basi kiza huwa ni kingi zaidi. Maana kula zama zikenda, basi fitna zitakuwa ni nyingi zaidi. La yati ala nnasi zamanun illa walladhi qabla ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Kula zama zikija zinazokuja ni mbovu zaidi mpaka muonane na Mola wenu. Kwa hiyo Mtume atuambia kabla ya kiyama kutakuwa na fitna, kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu fihi mu'mina wa yumsi kafira. Mtu asubuhi itamwingilia na imani, jioni ashakuwa kafiri. Na ukafiri si mavazi. Waweza ukavaa kando na kilemba na nini, lakini ukawa kafiri. Ukafiri maneno, ukafiri ni vitendo, ukafiri ni kwamba waambiwa Mungu ameharamisha zinaa, wewe wahalalisha, ni ukafiri. Mwenyezi Mungu ameharamisha ushoga, wewe upigia debe ushoga, ndio hiyo. Kama wafanye na ukiitakidi madhambi sawa, lakini kuna kufanya kuitakidi, kwa nini kwa ushoga? Aya zote zile ndani ya Qur'ani, kadhaa zote wewe waziona si chochote. Kama ni kwa madharau utakuwa ni kafiri. Yusbihu rajulu fihi mu'minan wa yumsi kafira. Kwa hiyo wasia mkubwa ninaosia, tumekuja hapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna alokuwa na rehema na sisi zaidi ya Mtume. Marekani hawezi kutorahamu sisi, Mwisraeli hawezi kutorahamu sisi, lakini rehema ya Mtume tunayo na tutabakia kuwa nayo kama twaitaka. Na tufahamu kwamba maulidi ni masaa fulani, haya twayaita almaulid almunqati. Baada muda fulani atakoma, kabla muda fulani ilikuwa hakuna, kisha akaanza. Lakini tusishikamane na almaulid almunqati tukaacha almaulid almustamir. Maulidi ya kuendelea ni saa zote uwe na Mtume. Ikiwa wavaa, Mtume mbele yako alikuwa akivaa vipi? Ikiwa wala, Mtume alikuwa kila vipi? Waingie msikitini, yale yaitwa almaulidul mustamir, maulidi ya kuendelea. Leo haya hatuna sisi. Ukimwona mtu ameingia msikitini ametanguliza guu la kulia, hana mawazo hii ni suna ya Mtume, ndilo lilokuwa mbele tu guu lile. Na saa ya kutoka kama limetangulia kushoto, hana fikra kwamba hii ndio suna ya Mtume, ndilo lilotangulia tu guu la kushoto ametoa, lakini mawazo kwamba hivi ndio Mtume alikuwa akifanya, akiingia kwa guu la kulia, akitoka, akila. Watu hawana fikra hizo. Uislamu jamani, tuupigeni makamama. Hii ni neema kubwa. Nahnu fi rauhin wa raha wa huburin wa istiraha. Ni'matul islami a'la ni'matin halat bisaha. Maneno al-Habib Abdullah bin Muhammad al-Haddad mwenye kasida ile alayka bitaqwallahi fi sirri wal alan. Tushikamane na Uislamu wetu, na kila mmoja aupige makamama Uislamu wake, na isiwe ni wewe tu. Nyumbani kwako hakikisha Uislamu ndio unaotakikana. Ukitembea barabarani uonekane utembea ni Muislamu, ukizungumza uonekane wazungumza ni Muislamu. Mambo yako yote yalingane na Uislamu. Hapo ndio tutapata radhi za Mungu na tutapata nusra yake. Kama tumebakia na Uislamu makofia tu na makanzu tu na vilemba tu, lakini kila mmoja sair munawij namna hii, itakuwa Mtume haradhi nasi wala hatufurahishwa ni hafla. Hata tukifanya siku tatu mfululizo mchana usiku twamsifu Mtume, lakini tukiondoka kila mmoja afanye lake, si la Mtume.
Mtume hafurahiki. La mwisho kabisa nawapa kisa Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Lail, ambaye sisi hii tariqa tumepokea kutoka kwake na yeye amepokea kutoka kwa Habibi Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habashi. Siku moja Lamu tumepokea mashekhe zetu, kulifanywa hadhara maulidi, si tuita Kiswahili kule maulidi ya Rama. Haya watu hukesha na maulidi hayo. Basi kulifanywa maulidi, ni wenye kufanya maulidi mpaka huadhiniwa wao, jamaa endelea na mirama tu, maulidi ya Rama yale. Al-Habib Saleh alitoka na bakora akawafukuza, kama nendeni, hamumpendi kamwe mtume nyinyi, hata kuswali hamswali. Na ndio alio siku hizi, huja maulidini kuswali huswali, kisha ukiambiwa si yule shekhe yule upinga maulidi. Hakuna maulidi ya kutoswali baba. Wewe waja maulidini kuswali uswali, mtume hana shida na wewe, mtume hana dharura na wewe usioswali. Hata ukimsifu namna gani, tutakupenda Hashimia sijui nini, kuswali huswali, mtume hana shida na wewe. Kwa hiyo tuwe na vitendo sahihi na nyendo ambazo kwamba ni za sawa katika kumfuata mtume. Bila shaka nimetawilisha, lakini naomba msamaha kwa wote, kwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali. Nimepita mpaka, mtanisamehe nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Shekhe, na Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa hayo maneno.